Uzuri yoyote ile, bali ni kwa neema yake. Tuamini na tuombe. Asante Mtakatifu Mungu wetu na Baba wetu, twaja mbele zako masaa haya ya jioni tukiona uwepo wako katika maisha yetu. Umetuhifadhi kwa njia pekee, umetubariki kwa njia pekee. Tunapoenda kupata neno lako takatifu, Bwana, tunakabidhi utuongoze na tulinde hadi tutakapotamatisha, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Jana tulizungumzia msichana mmoja ambaye alitoka katika nchi ya Israel akaingia katika mtumwa katika nyumba ya Naaman. Na tunapata ya kwamba msichana huyu kwa sababu alikuwa amefundishwa na wazazi wake njia ya Ukristo na kusimama na Ukristo, tulipata ya kwamba huyo msichana alileta wokovu katika ile nyumba ya Naaman. Haleluya kwa Mungu.
Amen.
Kwa sababu alipoingia katika ile nyumba pale, aliona mkuu yule anateseka, anaugua ugonjwa mbaya ya ukoma. Na zama za kile, unapokuwa na ugonjwa wa ukoma, wewe ni mtu ambao unatengwa na familia. Lakini kwa sababu alikuwa ni king, kiongozi, lakini alikuwa anateseka hivyo hivyo, ndipo alijihurumia huyo msichana, akamwambia mke wake Laban na mke wake Naaman, kama yule kiongozi anaweza kubali aende katika mkubwa wangu, mkuu wetu, anaweza kupata uponyaji. Lakini kwa sababu alizungumzia jambo hili, lakini walichukua kwa uzito, akapelekea Naaman. Naaman akachukua hatua ya kwenda mbele, kwa sababu Naaman alikubali na alipata uponyaji. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba tunapofundisha watoto wetu kwa njia ambayo inayostahili, hawa watoto wetu hata kama ataenda wapi, atasimama na ile ukweli na ile nuru aliyopata. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Hatabadilika, hatabadilika. Tunaambiwa kwamba huyu msichana katika ile nyumba ya mfalme ambayo alikuwa ni mtumwa pale ndani, alikuwa mjakazi pale ndani, aliweza kuleta mafundisho katika nchi ya Syria nzima, na alitoa ushuhuda katika maisha yake. Haleluya. Je, sisi kama Wakristo tunaweza toa ushuhuda wa Yesu na uzuri wake na vile Mungu amekutunukia, mahali Mungu amekutoa na mahali ambapo amekuweka? Je, unaweza kutoa ushuhuda ya jambo kama hilo? Je, unaweza kusimama thabiti mahali ambapo kwa mfano umeshikwa, umepelekwa pale korokoro, umewekwa kwa sela? Je, unaweza kusimama na utukufu huo wa Mungu ya kuonyesha kwamba mimi nimemtambua Mungu katika maisha yangu, mimi Mungu amenifanyia makuu katika maisha yangu, sitawahi kufanya nini? Kurudi nyuma. Liwe liwalo, ni lazima nizungumzie ukuu na ukweli na uzuri ambao Mungu huyu amenitendea katika maisha yangu. Tunapojua ukweli, Na huo ukweli tusimame nayo liwe liwalo, tusirudi nyuma, maana tunaposimama na huo ukweli, Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya, hatatuacha kamwe. Tuangalie, tuende katika mada ya siku ya leo. Siku ya leo inazungumzia education for mission and scope. Education for mission and scope. Tuangalie kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza fungu lake la pili, First John chapter 2 verse 14.
Yohana wa kwanza
Yohana wa kwanza 2:14 inasemaje?
2:14 inasema, nimewaandikia ninyi akina baba
Ninawaandikia ninyi wakina baba
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
kwa sababu mnawajua yeye tangu nini?
Tangu mwanzo.
Tangu mwanzo.
Nimewaandikia ninyi vijana
Nimwandikia ninyi vijana kwa sababu mna nini?
kwa sababu mna nguvu.
Mna nguvu. Endelea.
Na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
Na neno la Mungu linakaa wapi?
ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Ndani yenu. Nanyi mmeshinda nini? Muovu. Kwa sababu gani? Mna nguvu, muda mna uwezo na muda mrefu sana, na mna nguvu ya kubadilisha hata ulimwengu. Haleluya, watu wa Mungu. Vijana, mna uwezo na mna nguvu ya kubadilisha nchi na kumjua huyu Mungu. Ndio sababu Biblia imewatambua ya kwamba nyinyi vijana mna nguvu, mna uwezo. Ndipo yule msichana kijana alibadilisha na alileta wokovu katika nyumba ya nani? Naaman. Kama si yeye kuingia katika ile nyumba, Naaman angekufa na ile ugonjwa wa ukoma. Unajua, saa zingine vitu zinatendeka na kusudi lake. Ukumbuke yule msichana kutoka wapi? Israeli. Ndiye anaingia katika nyumba ya Naaman pale kama mjakazi, mtumwa. Na kwa sababu ya ile foundation ambayo wazazi wake walimweka katika maisha yake, hakuogopa na alijivunia ile ukuu na ile Mungu ambayo wazazi wake walimwonyesha. Na alisema huyu Naaman kama angeweza kukubali huyu Mungu wangu ninayejua, huyu ugonjwa wake angepata uponyaji, lakini moyoni mwangu ninaogopa, siwezi nikamfikia. Unajua, saa zingine mnaweza kuwa na ujasiri fulani, lakini uoga pia iko ndani yake. Nitawezaje kumfikia yule mfalme? Na ni ngumu. Basi unategea tegea ile siku ambayo mke wako mtakuwa pamoja naye hapo, nitafanya nini? Nitamnong'onezea ujumbe. Kama yule bwanako angeweza kubali kufanya 1, 2, 3, angeweza kupata uponyaji. Jambo hilo si siri tena, inataka ujasiri ya hali ya juu. Na kwa sababu huyu Mungu tunamjua, kwa sababu huyu Mungu ninamjua, kwa sababu ni mimi ninatoa ushuhuda wangu, kwa sababu nimeona kwamba amenitoa mbali na ameniweka mahali.
Sina uoga tena kuzungumzia neno lake wala hata kulitaja jina lake, liwe liwalo. Kama vijana tunaweza simama na huu ukweli na huu nuru ambao tunayo katika ulimwengu huu, nchi nzima ingebadilika, maana tuko wengi. Lakini kwa sababu ile unyonge na udhaifu, ile uoga, nitakaposimama nitaonekanaje? Nitasema nini? Na watu je, watasikia na watapokeaje hilo jumbe? Tuendelee. Tuangalie kitabu ya pili, Tito 2:6 twende mpaka 7. Tito 2
Tito 2:6-7 inasema, vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi.
nasemaje? Vivyo hivyo na vijana waume wafanywaje?
Waonye kuwa na kiasi.
Waonye kuwa na nini?
Na kiasi.
Kiasi. Endelea.
Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema.
Katika mambo yote wewe kijana uwe kielelezo katika nini?
Matendo
Mambo yote. Kielelezo inakuja na matendo mazuri. Haleluya, watu wa Mungu. Unaigwa na matendo yako mazuri. Matendo mazuri haiji tu bure, bali inakuja kwa ajili ya kujitolea. Kwa ajili ya kujitolea ndio matendo yako itaonekana. Ningekuwa kama yule ambaye akisema ni ndio na ni ndio, amesimama na neno la Mungu, amesimama na kutetea huyu Yesu wake, habadiliki na hutamweza kumtoa pale. Hata watu uje na neno gani, hutamtoa pale, kwa sababu ametambua huyu Yesu amemfanyia nini katika maisha yake. Haleluya, watu wa Mungu. Huyu kijana ambaye atasimama na kutetea huyu Yesu, ndipo Biblia inatambua ya kwamba vijana kama hawa wanaweza na wana nguvu ya kubadilisha ulimwengu mzima. Haleluya, watu wa Mungu. Inawezekana. Inawezekana. Jana nilisema ya kwamba nitawapatia stori fupi kwa ajili ya watoto wetu. Tunazaa watoto, tunachukua watoto wetu, inapofika miaka 2, 2.5, tunapatia shule, inakuwa shule. Ana mtoto huyu anatoka nyumbani asubuhi saa 12, saa 1 anakaa shule. Katika ile mazingira pale shuleni, haifai huyu mtoto. Huyu mtoto bado anahitaji upendo wa mamake, lakini anakosa huyu upendo wa mama. Anatangamana na mazingira ingine tofauti pale. Mtu ambaye anaona katika akili yake si mamake, ni watoto wenzake na mtu mwingine tofauti. Psychologically ya huyu mtoto anakuwa na shida akilini. Namba moja. Namba pili, mazingira pale ndani, kwa sababu wameweka katika nyumba moja, ina affect psychologically. Ya tatu, health katika maisha ya huyu mtoto anadhoofika. Anadhoofika sababu chakula anachokula pale si chakula ambao mamake mzazi angempatia. So tunaharibu maisha ya huyu mtoto kwa sababu mimi sitaki kuandika mail pale nyumbani, Sina pesa ya kumlipa huyu mtoto, wacha kaa shuleni. Na huyu mtoto atakaa shuleni mpaka jioni, toke kazini uje mchukue, au aletwe na gari mchukue pale nyumbani. Anapofika pale nyumbani, unapomwosha tayari amechoka, analala. Naambia wewe, maisha ya huyu mtoto, ile upendo ambao anafaa apate kutoka kwa mamake, anapata kweli? Anakosa. Ya pili, hutajua tabia ya huyu mtoto mpaka atakapokuwa nini mkubwa, sababu huna muda na yeye. Muda ambao mnakaa naye ni mchache zaidi, na hutajua ana develop tabia gani katika maisha yake. Ndipo utastuka kwamba huyu mtoto ameingia katika kundi lingine au tabia zingine ambao hukutarajia. Mama Ellen G. White katika kitabu cha Education anaonya kitendo kama hicho. Tunadhulumu hawa watoto wadogo, tunadhulumu. Wewe unasema maisha ndio imetufikisha hapo, sawa, tukatai, lakini afya ya huyu mtoto ni muhimu zaidi, ni muhimu zaidi. Tuendelee katika Danieli pia, Danieli walitambua Mungu wao. Ukisoma kitabu cha Daniel chapter 1 kuanzia sura ya 6 hadi 12, Danieli alisimama kidete na ukweli wake waliposhikwa wale vijana wanne, wakawekwa katika nyumba ya mfalme na kaagiziwa kwamba nyinyi mtakula chakula ambao mfalme amesema. Wakina Daniel walikataa, wakasema la hasa, hatutakula chakula ambayo ni najisi, itatudhuru mwili yetu, maana huyu mwili si mwili wa binadamu tu, bali ni mwili ina utukufu ndani yake. Haleluya! Si mwili tu. Arioko alitabika sana, itakuwaje mfalme atakaposikia jambo hili atasemaje? Atawasihi, hata usijali, hata usijali, sisi tuletea tu nini? Mbegu na maji. Kwa siku 10 tu utaona vile tunanawiri, hatutadhoofika. Lakini hicho chakula ambao mfalme amesema sisi hatutakula kamwe. Nenda mweleze tumekataa. Wakina Daniel walisimama imara, walitetea haki yao, walitetea Mungu wao, walitetea ukweli wao, hawakuogopa. Hata ilipofika wakati Nebukadneza alisema, alitoa kauli katika dunia, nchi nzima ya kwamba tutasujudu sanamu hawa vijana watatu, maana Daniel alitolewa pale akawekwa katika ukuu wa nyumba wa mfalme pale, wakabaki vijana watatu. Hawa vijana watatu wakasema, liwe liwalo, hatutasujudu sanamu yako ewe mfalme, hatutasujudu huyu sanamu yako. Hata kama Mungu wetu hatatutetea hivi, tuko tayari kufanya nini? Kufa. Lakini kuisujudu sanamu hatutaifanya. Hatimaye tunakuta ya kwamba wangapi walikufa pale? Watu wanne. Tena ni watu wana nguvu zao, wana nguvu zao, na miale tu ya moto Miale tu, ile mvuke ndiyo iliwaua. Je, wale vijana watatu walipotupwa pale ndani, tunakuta ya kwamba hata harufu ya moto haikuwa inafanya nini sikika katika mwili wao, hata nguo zao haikuguswa hata na moto, kwa sababu walipokuwa wametupwa, Yesu alikuwa yuko pale ndani tayari anawapokea. Haleluya, watu wa Mungu. So tunaposimama thabiti na ukweli wetu na Mungu wetu, tunapomtetea Mungu yuko tayari kuwapokea na anatangulia katika ile hatari ambayo iko mbele yetu, anatushindania. Haleluya, watu wa Mungu. Tusiogope. Mungu yuko pamoja nasi katika kila jambo na kila tendo, na ana kusudi na kila mtu, kila mmoja wetu. Si historia tu ya hao vijana watatu, lakini ni mafundisho ambayo imeletwa kwetu tuiige, tuichukue kwa dhati na tuone muhimu wake. Je, sisi kama vijana wa sasa tunaweza simama na huu ukweli ili mtetee huyu Mungu wetu mahali popote tulipo? Unaposoma hiyo chapter ya Daniel unapata ujasiri na ukweli ndani yako. Na kwa hakika ilipofika wakati sasa wameanza kukula ile mbegu waliotaka na maji kwa siku 10, Biblia inasema walinawiri hata kuliko wale ambao walikuwa wanakula chakula cha nini kwa mfalme. Hiyo ni thibitisho namba 1. Wakina Shadrach walipotupwa pale ndani, wale jeshi waliwaona si watatu bali ni wangapi? Wanne. Wakatoa kauli, nendeni mwite mfalme waje waone, tuliwatupa watu watatu pale ndani na tu hivi tunaona watu wanne, huyu mtu wa nne ametoka wapi? Alitoa kauli, njooni hapa nje. Walitoka wakiwa hai. Haleluya, watu wa Mungu. Na kuanzia hapo akatoa kauli, huyu Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego ndio Mungu astahili kufanywa nini? Kuabudiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Hiyo si ujumbe tosha, na ni ukweli ambao inaonekana na ilimbadilisha yeye mwenyewe. Alitoa kauli, huyu Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego ndio Mungu anayostahili kuabudiwa. Na kutoka siku hiyo alitoa kauli, watu wote wafanye nini? Waabudu huyo Mungu. Aliacha miungu wake, aliona si kitu, haifai mbele yake. Jambo hili ni jambo ambalo ina uzito katika maisha yetu kwa Kristo. Ni jambo ya kuiga. Sisi kama vijana inatupasa tusimame na huu ukweli wetu, na itatusaidia na itatupeleka mahali katika kukua katika Kristo wetu. Wakorintho wa pili fungu la 4, 2 Corinthians chapter 4 verse 6.
Wakorintho wa pili 4:6 inasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa kutoka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
Nasemaje? Nuru, Mungu mwenyewe alisema nuru itang'aa katika nini?
Katika nini?
Giza.
Giza na
Inasema hivi: kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
kutoka gizani ndiyo iliyong'aa wapi? Moyoni mwetu. Hiyo nuru iling'aa katika maisha wa Nebukadneza, katika nuru ya hiyo nuru iling'aa katika maisha wa wale vijana watatu. Hawakuogopa, hawakuona giza katika maisha yao. Endelea.
Atupe nuru ya elimu,
Atupatie nuru ya elimu ili tuelimike ya kutosha, tuelimike sawa sawa.
atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Katika nguzo ya Yesu Kristo. Tunaposhika haya maneno matatu katika maisha yetu, ulimwengu tutakuwa tumebadilisha kitambo sana. Maana hiyo nuru tunayo. Maana Yesu alipokuja alitupatia nuru ili tuonekane katika matendo yetu, tabia yetu, kuongea kwetu ionekane. Maana anasema katika kitabu cha kwamba sisi ni nuru wa nini? Wa ulimwengu. Na tena sisi ni barua tunayosoma katika nini? Ulimwengu mzima. Tuendelee katika hiyo hiyo Second Corinthians chapter 5 verse 6 inasema jambo.
5:6 inasema, basi siku zote tuna moyo.
19. 5 verse 19.
Inasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo,
Mungu
alikuwa ndani
alikuwa ndani ya Kristo,
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
alikupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe,
asiwahesabie makosa yao,
asihesabia makosa yao,
naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
na aliyotia ndani neno la upatanisho, ndipo tunaitwa watu wa Mungu. Haleluya! Ukisoma katika kitabu cha Peter wa kwanza chapter 2 verse 9 inasema jambo. Tunataka tuone vile Mungu anatujali katika maisha yetu. First Peter chapter 2 verse 9 inasema jambo.
Inasema, basi Bwana ajua kuokoa watauwa, basi Bwana ajua kuokoa watauwa na majaribu.
First Peter chapter 2 verse 9.
Ndiyo.
Ndiyo.
Inasema hivi, First Peter chapter 2 verse 9, bali ninyi ni mzao mteule,
Bali nyinyi mzao mteule,
kuhani wa kifalme,
kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki wa kimungu,
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake
upate kutangaza fadhili zake
yeye aliyewaita mtoke katika giza mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
yeye aliyewaita kutoka katika giza kuingia katika ile nuru yake ya ajabu. Haleluya kwa Mungu. Hiyo ni mwito wa Mungu wetu, kwa sababu anatuita watoto wake. Tazama jinsi Mungu anaotuita watoto wake, watoto wa kifalme, watoto watakatifu. Nyinyi watoto wazuri sana mbele ya Mungu wetu. Tunapotambua jinsi Mungu anatujali, jinsi Mungu anatupigania, jinsi Mungu anatutetea katika maisha yetu, tungeshikilia imani ya Yesu Kristo katika maisha yetu. Haleluya. Hatungekuwa mahali tulipo hivi sasa, tungekuwa mbali sana katika ulimwengu huu.
Lakini ana kusudi, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao bado wamefanya kichwa ngumu, hawataki kusikia neno lake, na hao ndiyo sababu tunatumwa kwake ili tuzungumze pamoja nao waweze kubali, ili wasiangamie wakiwa bado kule nje, bali waingie katika nini? Katika ile nuru ambayo Mungu mwenyewe alitupatia. Maana ametukua mpatanisho katika maisha yetu. Mungu amekuwa mpatanisho kwetu. Hatuwezi ogopa jambo lolote. Ni kama wewe umekuwa na kesi kotini, na hii kesi umempatia advocate amzungumzie juu yako. Wewe uko pale na hutaulizwa swali lolote wala hutajibu neno lolote, lakini yeye ndiye ataulizwa swali na jibu, yeye ndiye atakuuliza swali na ujibu kulingana kupitia kwake. So huyu Yesu ndiye amekuwa wakili wetu katika ulimwengu wetu, anatutetea. Swali lote anajibu yeye mwenyewe, maana tumekuwa watoto wake. Shida zetu zote ye mwenyewe anajua na anajibu na anatutengenezea njia zetu. Sioni haja ya kuogopa, sioni haja ya kurudi nyuma, maana huyu Yesu amekuwa wakili mwema katika maisha yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Tumpatie nafasi atawale katika maisha yetu, atawale katika maisha yetu. Nikimalizia na Yohana 1 fungu la 19 hadi 14. Yohana Takatifu 1 1 14 9 hadi 14.
Yohana 1 hadi 14 inasema,
9 9 hadi 14 anasemaje?
kulikuwako nuru halisi
Kulikuwako nuru halisi,
amtiaye nuru kila mtu,
apitia nuru kila mtu.
akija katika ulimwengu.
Akija katika ulimwengu,
Alikuwako ulimwenguni,
alikuweko ulimwenguni huyo Yesu mwenyewe.
hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako,
Ulimwengu alipata kuwako. Endelea.
wala ulimwengu hakumtambua.
Ulimwengu hakumtambua. Komea hapo kwanza. Yesu alikuwa katika ulimwengu, lakini unakuta ya kwamba ulimwengu hawakumtambua. Ndipo wakina Wayahudi na Sadukayo waliweza kumsingizia maneno mengi ili aweze kufanywa nini? Sulubishwa pale msalabani. Hawakumkubali maneno ambayo alikuwa anafanya. Walikuwa kila siku wanamtafutia makosa. Kila jambo analofanya anatafutia makosa. Ilifika wakati wakasema, huyu mtu atatuharibia sifa zetu hapa, ni lazima afungwe. Hakumtambua. Lakini kwa wale ambao walimtambua, endelea, inasemaje?
12. Bali wote waliompokea aliwapa
Bali wote waliompokea walimpatia uwezo
uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
wakifanyika watoto wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Hiyo ni ukuu wa huyu Yesu wetu. Wale ambao walimkubali, aliwapatia uwezo ya kuwa watoto wa Mungu. Haleluya. Je, mimi na wewe tuko wapi? Tumesimama wapi? Endelea.
Ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Bali kwa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Tupitie tu Umemaliza 14.
Mstari 14.
Sawa?
Naye Neno alifanyika mwili,
Na hiyo neno ilifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukaona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
utukufu kama mwana pekee atokaye kwa nani? Kwa Baba.
Kwa Baba,
Haleluya kwa Mungu.
Amejaa neema na kweli.
Amejaa neema na ukweli, na hilo ndio ukweli ambao tunaoshuhudia. Hiyo ndio the only testimony ambao tunaweza tukasema, na ukweli tusimame na tuseme ushuhuda wa kipekee. Hiyo ndio ushuhuda wa kipekee tunapata kwa Yesu. Bila huyu Yesu kutuingilia kati na kukubali unyonge wetu na udhaifu wetu, jinsi tulivyo, hatungekuwa vile tulivyo hivi sasa. Na hili ndio fundisho ambalo inatufaa katika maisha yetu, tusimame nayo na tumtetee huyo Yesu wetu. Hakuna shuhuda nyingine ile ambayo tunaweza tukamtetea nayo, sababu kama ni nuru ametupatia. Haleluya, watu wa Mungu, tunatembea kwa nuru, hatutembei kwa giza. Upatanisho alitupatanisha na Mungu wake, na hata hivi yeye anatupatanisha kila kukicha, anatupigania kila wakati. Ametufanya mwili wake. Haleluya, watu wa Mungu. Hili ni ushuhuda wa kipekee ambao inatupasa tusimame na ujasiri na tuseme, maana ukweli tunayo, nuru tunayo, hatuogopi tena. Na tutakapofundisha watoto wetu kwa jinsi ambavyo inayostahili, watakapokuwa watakuwa kama yule kijana msichana ambaye hakuogopa mahali ambapo alikuwepo tumani. Tutakuwa kama wale vijana wanne ambao waliosema wasiwasi mbele ya mfalme, hatutafanya na tutafanya, bali utakubali ya kwamba Mungu tunayoabudu ni Mungu aliye hai na ana uwezo mkubwa kufanya jinsi ambavyo anataka katika maisha yetu, ili wewe Nebukadneza mtambue Mungu wetu. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo gani ambalo inaweza kutuzuia, inaweza kutushinda? Tusimame na kumtetea huyu Yesu, na kila mmoja aone ya kwamba sisi kama watu wa Seventh Day Adventist ambao tumejawa nuru ya Mungu, tumejaa na ukweli ndani yetu, kama vitabu tumetafuna, tunajua. Tueleze watu waweze kujua ya kwamba Mungu wetu tunaoabudu si Mungu wa kuchezea tu hivi hivi, si Mungu tu ya kuchezea tu hapa na pale. Mungu ambao akisema ndio inakuwa ni ndio, akisema la inakuwa ni la. Tusimame tuimbe wimbo tutetee ni namba ngapi? Tutetee.